Karibu tena mtazamaji. Wabunge wa chama cha Jubilee wameandaa mikutano katika kaunti ya Pokot ya Magharibi ili kuwarai wananchi kuunga mkono chama hicho kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Ni mkutano iliyoandaliwa na mbunge wa Pokot ya Kusini David Pkosing, mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol pamoja na mbunge wa Webuye Magharibi kwa matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2017.
Hoja yao kubwa ni muda uliosalia kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Wabunge hawa wakiwataka wananchi katika kaunti ya Pokot kujiunga na chama kipya cha Jubilee Party ambacho anasema kuwa nia yake kuu ni kuunganisha wananchi kwa kuleta pamoja vyama vidogo vidogo.
The most critical issue is to unite this country. And the only way we are going to do that is to actually come together and form one party of unity that can cut across the country and that will be having the national outlook.
Ni mikutano iliyoambatana na matamshi ya baadhi ya viongozi kwamba huenda wakahama vyama vya upinzani na kujiunga na chama hicho kwa madai kuwa ni chama kinachounganisha Wakenya.
I have decided, and we have decided with other people from my party, which is New Ford Kenya, to join and form one party called Jubilee Party of Kenya.
Mimi nilichaguliwa kwa chama cha URP na tumefikia kukubaliana kwamba tuwe na chama moja, chama ambaye ina sura ya kitaifa.
Huku wabunge wakiendelea na kukiuza chama hiki, kumekuwa na hoja kwamba kuna mgawanyiko katika mrengo wa Jubilee, ikiwa baadhi ya viongozi hawako tayari kujiunga na chama hiki kipya cha Jubilee.
Political parties that are well structured, ikiwa na wafuasi sugu, tend to have plans ambazo zinasaidia wananchi.
We are the people who have tested opposition for many years, and I can assure you, it does not add any value when you are in the opposition. And we have realized that. And this is a wake-up call.
Chama hiki kiliundwa mwaka huu kuchukua nafasi ya mrengo wa Jubilee, huku chama hicho kikileta pamoja vyama vya TNA, URP na vyama vingine vidogo vidogo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wananuia kuzidisha uongozi wao kwenye tiketi ya chama hicho mwaka 2017. Nicholas Wambua, KTN News.